Mipaka ya kifikra. Wakati mwingine unaweza ukafanya ukombozi wa kujikomboa na manguvu ya giza na mapepo na mizimu na uchawi, lakini kiukweli maisha yako yamefungwa kwenye mipaka ya kifikra, na ni lazima uhamue kutoka ndani kuwa unlimited person, na uwe kwenye maisha hayo ya kuishi katika utu usiokuwa na mipaka na kujizoesha kwenye fikra zisizokuwa na kimipaka. Unlimited personality. Unlimited personality. Unlimited career. Ufike mahali ambako unajiona na unaanza kufikiri na unaondoa mipaka katika fikra. Mimi nimemwangalia role model wangu katika Biblia ambaye kwa kweli ni binadamu asiyezuiliwa na mipaka. Na unajua mipaka ni zaidi ya kawaida. Yaani kuvuka mipaka ni kwenda zaidi ya kawaida. Na kumwamini Mungu ni lazima umwamini zaidi ya kawaida. Lazima uamini Mungu unayemtumikia anaweza kufanya zaidi ya kawaida. Na watu walio wengi wanaishi kwenye kawaida. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo uhamie kwenye zaidi ya kawaida. Katika mwanadamu ambaye ni role model kwenye Biblia asiyezuiliwa na mipaka hata ile ya kawaida ambayo unaweza kuiona hii ni ya kawaida, tumeikuta hivi tangu tumezaliwa, ni Joshua. Joshua, unlimited personality, unlimited person, mtu ambaye hakuzuiwa na mipaka ni Joshua. Mtumishi wa Mungu amesema hata wakati walipoenda wakaangalia upelelezi, alikuwa na unlimited personality, lakini akawaambia tutakwea, tunaweza bila shaka, let us go, tupande na tuwapandie. Unlimited personality, I like it. Lakini katika kitabu cha Yoshua ule mlango wa 10 mstari wa 12, kitabu cha Yoshua mlango wa 10 mstari wa 12, mlango wa 10 Yoshua mstari wa 12, Biblia inasema hivi: ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Mstari wa 13, ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa ilipokuwa limekwisha kujipatilizia juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Mstari wa 14, haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo siku zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Ni kawaida masaa ni 12. That is, ama iwe night au iwe day, ikiwa ni mchana ama ikiwa ni usiku, masaa ni 12 ya asubuhi, ya mchana 12, ya usiku 12. Jua likizama linazama. Kama unawahi airport ama unawahi kucross border ya nchi moja kwenda nyingine, upambane na jua na hali yako ufikie pale. Na wengine hawajui umuhimu wa saa, ni mpaka siku unaenda airport, una connect flight labda ya an international flight, ndege ambayo haisubiri, inaenda kwa doti. Lakini siku hizi pia nimeona ndugu zetu hawa wa SGR, treni yetu ya umeme inazingatia muda kweli, na watu wengi wanabakizwa vibaya mno. Utakuta watu wa Dodoma wamebakizwa, Morogoro wamebakizwa, Dar es Salaam wamebakizwa, hivyo kwa sababu ni kawaida, muda ni ule ule.
Sasa Biblia inasema Joshua alikuwa na unlimited personality. Jua ni kawaida saa 12 ni 12. Yoshua anapigana vita. Wamepewa ahadi ya nchi. Na yeye ndiye aliyesema tunaweza bila shaka. Wakati wanapigana jua linazama. Na wakati huo Waamori ndio wanazidi kupata kasi. Nimefurahi sana hoja ya msingi ya kwamba maisha yako ulivyo ni kwa kiwango cha wewe unavyofikiri. Na kama unataka kubadilisha maisha yako na namna ya wewe unavyoonekana na namna ya kuishi na namna ya kukubalika hata katika jamii, lazima kwanza ubadilishe kwanza the way of thinking. Ubadilishe mtazamo wako na uwezo wako wa kufikiri. Na Mungu anatenda kulingana na kufikiri. Mungu alikuwa pale, uwezo wa Mungu uko pale, ahadi ya Mungu ziko pale, sadaka za Ibrahim juu ya nchi ziko pale. Kuna watu sadaka zao zipo, baraka zao zipo, neno la Mungu lipo na Mungu yupo. Problem, fikra imefungwa, na Mungu anasubiri mpaka utakaposema kulingana na fikra, utakapoondoa au utakaposogea kuondoka kwenye mipaka ya kifikra. Na Yoshua akasimama kuondoa mipaka ya kifikra ambayo hata mimi mchungaji Kimaro nisingesubutu kufikiria. Niongeze masaa ya siku, huwe mwai. Mimi ni nani? Am I God? Lakini Mungu asimamishe jua hapa na huko kwingine. Joshua kuangalia hayo. Yaani nataka nikuambie, ninaomba asubuhi ya leo, hebu jiombee Joshua spirit. Yaani jiombee tu roho ya Yoshua iende pamoja nami kwenye hii biashara, roho ya Joshua iende pamoja nami, kwa sababu ni roho ya ajabu kuwepo duniani. Akaliambia, ewe jua simama, na wewe mwezi simama, kimya, usijiguse. Na Mungu kwa kuwa aliona upana wa fikra, na Mungu ambaye anatimiza kulingana na fikra, akalitimiza hilo. Sasa kama Joshua alisimamisha jua, wewe kijumba cha room 2 chini na room 3 hapo juu cha gorofa kina kushinda, una mahangaiko. Yaani, my God, my God, my God. Watu walisimamisha jua likasimama, dunia ikasimama, na Mungu akapigana, na Mungu akashinda, na Mungu akaonekana. Ni wewe una program ya kupanua sijui kibiashara chako, una program ya kupanua sijui kampuni yako, unataka kupandisha mtaji, unataka kuinua huduma, karama, kipawa, unataka kuinua huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako. A very little, kitu kidogo kama hicho, na bado unapata mashaka makubwa. Unataka kuongeza your income, to increase your income, kuongeza mapato yako tu, kwenda kwenye financial freedom na economic freedom. Unawaza, una mahangaiko. Yaani ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakuombea na roho ya Yeshua iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina? Ninakutakia roho ya Yeshua, unlimited personality, na ukasimame kama mtu ambaye hautazuiliwa. Ninasimama kwenye hii madhabahu, ninakutangazia neema ya roho ya Yeshua kwenye kazi ya mikono yako, kwa watoto wako, kwenye uzao wa tumbo lako, katika biashara, katika karama na kipawa, na roho ya Yeshua iende pamoja nawe. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema sitazuiliwa na wakati, sitazuiliwa na majira, sitazuiliwa na mikono ya wanadamu? Kuna watu ambao walisimamisha jua likasimama. Wewe una bosi wako anakupa kizunguzungu, unameza dawa ya presha na sukari, upone kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasimama hivi leo? Ninakutangazia kutoka kwenye madhabahu hii, huyo Mungu ambaye alimsaidia Joshua na akusaidia asubuhi ya leo. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Ni hawa wanaoweza kumpigia Jehova. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo.
Ninakutangaza kwenye madhabahu hii, wewe ni unlimited person in the name of Jesus. Wako wapi watu wachache wanaosema unlimited? Hebu nisaidie kumtikisa mmoja, mwambie unlimited person. Wewe ni mmoja wa watu ambao hawatazuiliwa, hauzuiliki, hautazuiliwa, hauzuiliwi na fitina, hauzuiliwi na uchawi, hauzuiliwi na wanadamu, hauzuiliwi na watu, hauzuiliwi na maadui zako, hauzuiliwi na wanafiki, hauzuiliwi na wanaokuchukia. Unlimited person, where are you in the name of Jesus? Uko wapi mtu ambaye hautazuiliwa? Mpigie Jehova na makofi ya shangwe na vigelegele. Wako wapi washindi wa asubuhi ya leo? Wafanyabiashara wasiozuiliwa, unlimited business persons. Wako wapi wafanyabiashara ambao hawatazuiliwa? Wawekezaji ambao ni unlimited, wahubiri ambao ni unlimited, wenye karama ambao ni unlimited, wanawake ambao ni unlimited, wanaume ambao ni unlimited, hawazuiliwi, hawatembei kwenye msongo. Asubuhi ya leo, na roho ya Joshua iwe juu yako. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yule Mungu aliyemsaidia Yoshua na awe Mungu wako na akusaidie. Tangu leo ninakuomba, wewe ni unlimited person na unatembea kwenye unlimited personality. Kila mahali na kila kitu unachotaka kukifanya, ninakuhakikishia kutoka katika madhabahu hii unakiweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninakuja kwenye project lako la Lihau ambalo nitakapokuuliza hivi imekuwaje, naambia mchungaji, ulisema pale kwenye madhabahu unlimited personality imenifikisha hapa. Hapa nimefika kwa sababu ya unlimited. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Unlimited, my Lord, my God. Unlimited personality. Unlimited, unlimited. Wewe sio mtu wa kuzuiliwa. Na kuna watu walishakuwekeaga vimipaka huko kazini, wanakuona wewe ni wa hivi, wewe ni wa hivi, wewe ni wa hivi. Asubuhi ya leo nisaidie tu kuwawekea hata kwenye status yako unlimited personality, Joshua spirit. Natembea na Joshua na roho ya Yoshua, na Mungu anisaidie asubuhi ya leo. Nami ninakubariki na roho ya Joshua. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliopokea roho ya Yoshua wangempigia Bwana makofi mengi. Hallelujah.